Mimi naitwa Hassan Tindo, ndo katibu wa Umoja wa Wazazi wilaya ya Biharamulo, ndo mwenye ugeni wa kiwilaya hapa. Niwashukuru sana waandishi wetu wa habari, ndugu watangazaji, kwa kufika kuja kupata taarifa sahihi na ya ukweli ya ujio wa mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Taifa, Comrade Fadhili Rajabu Maganya, ambaye anatutembelea siku ya leo tarehe 14 mwezi huu wa tatu mwaka 2024 katika wilaya yetu. Kimsingi tunampokea leo kimkoa, lakini anapokelewa kwenye wilaya yetu ya Biharamulo katika kata ya Kabindi ambapo ndo mpakani mwa mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Mgeni huyu atakapoingia leo atapokelewa hapo Kabindi na ataongea na wananchi watakaokuwa wamejitokeza kwenye mapokezi hayo. Na mgeni huyu baada ya hatua hiyo ya kuongea na wananchi watakaokuwa wamejitokeza kwenye mapokezi, ataingia ukumbini hapo hapo Kabindi kwa ajili ya kupokea taarifa ya chama na serikali ngazi ya mkoa. Na baada ya kuwa amepokea, ataongea na wananchi watakaokuwemo mle ukumbini, atatoa nasaha zake na kueleza ubora wa Chama cha Mapinduzi na kueleza ubora wa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuwa ametoka hapo, atapata mapumziko kidogo mjini Biharamulo, na baadaye jioni majira ya saa 11 ataingia katika ukumbi wa Zaki kwa ajili ya kuongea, kunong'ona na kuteta na wazee wa wilaya ya Biharamulo, ambao baadaye atakula nao futari ya pamoja na chakula cha pamoja cha usiku. Baada ya zoezi hilo ataenda kupumzika, atakuwa amemaliza ratiba yake ya tarehe 14 ya siku ya leo. Kesho tarehe 15 ambao ni mwezi wa tatu, tutaanza na shughuli za kutembelea miradi ya chama na jumuiya zake. Miradi hii itakuwa upande wa Jakana kule, lakini itakuwepo miradi ya jumuiya ya wazazi, itakuwepo miradi ya UWT, itakuwepo miradi ya vijana. Baada ya zoezi hilo kukamilika la kukagua miradi ya chama na jumuiya, ataelekea Kabindi Sekondari. Kabindi Sekondari pale atakagua ujenzi wa sekondari mpya ya Kabindi, lakini atapata nafasi ya kuongea na wanafunzi wa shule ya msingi Kabindi, ya shule ya sekondari Kabindi pamoja na shule ya sekondari Lunazi na wananchi kwa ujumla watakaokutwa katika eneo lile. Na atakapomaliza kusikiliza kero na kutoa hotuba yake pale, ataelekea kata ya Nemba kwa ajili ya kwenda kukagua mradi wa maji. Atakagua mradi wa maji, lakini atapata nafasi ya kuongea na wananchi watakaokuwepo katika eneo la tukio, ambapo tuna uhakika utakuwepo umati mkubwa wa watu. Baada ya zoezi hilo la pale la kukagua mradi wa maji, atarudi mjini Biharamulo na ataingia katika ukumbi wa Zaki kwa ajili ya kuongea na halaiki ya wananchi wa mji wa Biharamulo. Na baada ya hatua hiyo, basi mgeni wetu tutamsindikiza, tutamkabidhi wilaya ya jirani. Lakini mgeni huyo anakuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, anakuja kukagua miradi ambayo inatolewa pesa nyingi na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kuangalia ubora wa majengo, lakini kusisitiza mshikamano ndani ya chama, kusisitiza mshikamano ndani ya serikali na ndani ya chama na serikali kwa ujumla. Ndio malengo makubwa ambayo yatamleta hapa kwa ajili ya kuhakikisha serikali yake cha Mama Samia Suluhu Hassan inakuwa katika msingi bora na pesa zile anazozileta zionekane kwamba hazijachakachuliwa au majengo yale hayajajengwa chini ya kiwango.
Na katibu, kama ulivyosema, ziara hii Kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo na kuzungumza na baadhi ya wanachama na jumuiya zake. Lakini pengine kutokana na hii ziara tutarajie kitu gani baada ya ziara hii?
Baada ya ziara hii mtegemee manufaa mengi kutoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anapokuja anachukua mapungufu yaliyopo, anachukua ubora uliopo na anaufikisha kule. Lakini ubora huo utajumulika pamoja na uchakalikaji wa Mheshimiwa mbunge Injinia Ezra Chiwelesa, na ni msingi mkubwa unaomleta kwamba mbunge mwenyewe anachakalika sana kule bungeni, anasema maneno mengi. Je, wananchi wako pamoja na mbunge wao? Anayoyasema mbunge, je, yapo kwa wananchi? Lakini anachokitaka mbunge kule wananchi wanakihitaji? Kwa hiyo anakuja kuona muunganiko wa mbunge wetu na muunganiko na wananchi wake.
Aha. Tunaona kwenye uongozi uliopita hasa wa kitaifa, tulikuwa hatujawahi kuona viongozi wa kitaifa wanashuka mpaka kwenye wilaya. Hii inaashiria nini?
Hii ndugu mtangazaji, hii inatokana na mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa inatokana na muunganiko imara uliopo sasa hivi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinasema mkoani, kinasema taifa. Kwa hiyo yale wanayoyapata kule taifa yanatoka ndani ya chama wilaya ya Biharamulo, lazima waje wayafuatilie. Lakini jambo la pili linasababishwa waje sana kulingana na upambanaji wa mheshimiwa mbunge bungeni. Mbunge wetu anapambana sana kwa ajili ya Biharamulo, anasema sana mambo yanayotakiwa kuja Biharamulo. Sasa hilo nalo linawafanya viongozi wengi wanakuja mara kwa mara kwa ajili ya kujiridhisha. Lakini jambo jingine ni upambanaji mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi na watumishi kwa ujumla wa halmashauri ya wilaya, kwa sababu mabadiliko yaliyopo sasa hivi yako tofauti na hali halisi ilivyokuwa mwanzo. Sasa wanataka kujua, je, timu hii sasa ya chama na serikali iliyopo imetumia uchawi gani kuhakikisha kwamba Biharamulo imekuwa na mabadiliko makubwa? Hicho ndio kitu kikubwa, ni mambo matatu hayo yanayowaleta.
Aha, juzi tumesikia Mheshimiwa Rais akionyesha dira ya kuanza kusikiliza kero za wananchi mwenyewe, kwamba anaanza kusikiliza kero za wananchi. Indicator hii kwenu nyie viongozi inawapa picha gani?
Indiketa hii ya Mheshimiwa Rais, kwanza kabla ya yeye kuanza alishatoa maelekezo viongozi wote wa chama na serikali wanapaswa kusikiliza kero. Sisi hapa ndani ya chama huwa tuna ratiba yetu, kuanzia mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa wazazi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wote wana siku yao ya kusikiliza kero hapa ofisini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amegundua kwamba kuna mambo mengine ambayo huenda yanachelewa kufika kwake, yanaleta kero kwa wananchi au yako nje na utatuzi wa nafasi zilizopo kwa wale wanaosikiliza kero. Ndio maana amechukua sasa jukumu na yeye kusikiliza zile kero kubwa kubwa, kwa sababu zile kero ndogo ndogo zinatatuliwa huku, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, zinatatuliwa. Sasa zile kubwa azisikilize mwenyewe na kuzitolea majawabu. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri ambayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kutatua, kusikiliza kero za wananchi na kutatua. Na yeye kama mwenyekiti sasa ameona aonyeshe mfano.
Katibu, wewe kama chama ndio mmepewa majukumu ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Unadhani kwa picha unayoiona na mnajiridhisha kabisa kwamba miradi inajengwa kwa ufanisi, kiongozi anapokuja unakuwa na msimamo mzuri kwamba wataalamu wamesimamia miradi vizuri, na unakuwa na uhakika kwamba taarifa atakayoenda nayo Mheshimiwa Maganya itakuwa inatoa taswira nzuri kwa wilaya ya Biharamulo?
Nina uhakika huo. Nina uhakika atakwenda na taswira nzuri ya miradi yetu ndani ya wilaya, kwa sababu tunao utaratibu ndani ya Chama cha Mapinduzi Kuhakikisha kwamba miradi yote inatembelewa na kamati ya siasa. Kamati ya siasa ya wilaya inafanya kazi hiyo, kamati ya siasa ya kata inafanya zoezi hilo kuhakikisha kwamba miradi inayojengwa inajengwa katika ubora unaotakiwa, wa kiwango kinachotakiwa na kwa kiwango cha pesa inayoletwa. Kwa hiyo sina shaka kwa wilaya ya Biharamulo, kwa sababu kwanza tunaye msimamizi mzuri, mkuu wa wilaya anasimamia vizuri. Tunayo kamati ya siasa bora kabisa ambayo inasimamia mambo yote ya miradi. Kwa mradi tu ukishaletewa pesa, ukianza kujengwa unaanza nao chini ya msingi. Msingi umechimbwaje? Msingi umejengwaje? Ukuta umejengwaje? Mpaka kufikia hatua ya kupauliwa. Sakafu imewekwaje? Je, ipo kwenye ubora? Kamati ya siasa ya wilaya inafanya hivyo. Kwa hiyo sina shaka kabisa mgeni atatoka na taswira nzuri.
Okay. Mwisho kabisa, kama mwenzangu atakuwa na kusema tu, pengine maandalizi mlionayo, una jambo gani la kuambia wananchi kuhusu ujio huu wa kitaifa mkubwa kupitia jumuiya ya wazazi?
Niwaombe sana wananchi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze kwa wingi, hasa pale Kabindi, lakini wajitokeze kwa wingi maeneo yote atakayopita mgeni, ili wapate kusikia neno la mgeni, wapate kupata faraja ya mgeni, wapate kufikisha matatizo yao ambayo wanaona kwamba hayajatatuliwa huku, wayafikishe kwake ili yatolee maelekezo yaweze kutatuliwa. Kwa hiyo nawaomba sana wajitokeze kwa wingi.